Aliyekuwa mwanasiasa mkongwe, mwanaharakati wa ubaguzi wa rangi na aliyekuwa mfungwa wa kisiasa aliyefahamika kama Ahmed Mohamed Kathrada alimaarufu kama Kath. Mwanaharakati huyo amefariki dunia akiwa katika hospitali moja mjini Johannesburg baada ya kuugua kwa muda mfupi kufuatia upasuaji aliofanyiwa kwenye ubongo wake. Akiwa na umri wa miaka 12, alijiunga kuwa mwanachama wa tawi la vijana la chama cha kikomunisti, yani The Young Communist League, na baadaye alijiunga na chama cha Transvaal India Congress. Kathrada alikamilisha shahada za kihistoria kuhusu masuala ya uhalifu na siasa za Afrika katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini.
Well, I started distributing leaflets at the age of about 11 or 12 and putting up posters and writing slogans.
Nilianza kusambaza nikiwa mwenye umri wa miaka 11 au 12, kubandika vipeperushi, kuandika na misemo.
The elder people asked us to do that, and we thought it was exciting to do it.
Wakubwa zetu walitutaka tufanye hivyo.
Msimamo wake ulisababisha uongozi wa Afrika ya Kusini wa wakati huo kumfunga maisha jela katika gereza la kisiwa cha Robben mnamo mwaka 1964 kwa kujihusisha na kundi la Umkhonto wa Sizwe, vuguvugu la kupigania haki. Kifungo hicho kilimkutanisha na wafungwa wengine kama Nelson Mandela, Walter Sisulu, Govan Mbeki, Andrew Mlangeni na wengineo. Baada ya kifungo cha miaka 26, mwaka 1990 aliachiliwa huru na kuchaguliwa kuwa mbunge kupitia chama chake cha ANC. Ahmed Mohamed Kathrada wakati wa uhai wake aliandika kitabu kuhusu maisha yake na kile alichopitia gerezani katika harakati za kulikomboa taifa la Afrika Kusini. Kitabu chake kinafahamika kama No Bread for Mandela, Memories of Ahmed Kathrada, Prisoner number 468/64.
5 years for me in government was enough.
Miaka 5 kuitumikia serikali ilitosha. Miaka 5 kwangu mimi kutumikia taasisi mbalimbali kama vile mwenyekiti katika baraza la kisiwa cha Robben ilinitosha.
5 years for me in civil society organizations, like chairman of the Robben Island Council and so forth, was enough.
Hiyo haimaanishi kwamba nitajitenga kutoka kule nilipokuwa nimeacha kama katika kisiwa cha Robben baada ya kuachilia madaraka.
Doesn't mean that I'm going to distance myself from where I'm needed, like Robben Island. After I gave up my chairmanship, I was
Ahmed Kathrada aliwahi kuwa pia mshauri wa kiongozi wa kwanza mweusi wa taifa hilo, Nelson Mandela, ambaye alifariki dunia mnamo mwaka 2013. Lakini hata kwa kufuata siasa za Kath alipokuwa kiongozi wa chama cha ANC tangu kuachiwa kwake kutoka gerezani mnamo mwaka 1990, atakumbukwa zaidi aliposoma wasifu wa Nelson Mandela katika mazishi yake mnamo mwaka 2013.
Mandela, we may be drowned in fear, dark in sorrow and grief.
Mandela, tunaweza tukawa tumezama kwenye majonzi na masikitiko makubwa, lakini tunatakiwa tujisifu baada ya vita kubwa iliyojawa na vikwazo na mateso makubwa.
We must be proud and grateful that after the long war paved with obstacles and suffering, we can salute you as a fighter for freedom in the end.
Tunakupa heshima zetu kama mpigania uhuru mpaka mwisho. Kwa heri kaka yangu, kwa heri mtu wangu wa karibu na kiongozi wangu.
Farewell, my dear brother, my mentor, my leader. With all the energy and determination.
Akiwa na miaka 17 kuanzia miaka ya 1950, Kathrada aliondoka shuleni na kuanza kujihusisha na masuala ya wanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi na kupigania haki. Ahmed Kathrada alikuwa ni mtoto wa nne kati ya watoto sita waliozaliwa katika jimbo la Kaskazini Magharibi lililokuwa likijulikana kama Western Transvaal. Mwanaharakati huyu na mwanasiasa mkongwe aliyepiga vita ubaguzi wa rangi huko Afrika ya Kusini amefariki akiwa na umri wa miaka 87. Wahenga walisema ukubwa wa mbuyu si kana kwamba utaishi milele. Mungu ailaze mahala pema roho ya mwanaharakati na mwanasiasa mkongwe Ahmed Kathrada Apumzike kwa amani.